Mama wa busara.
Wazo la Mungu duniani ilikuwa ni mtu kutenda wema. Wazo la Mungu ama wazo la aliyetuumba duniani ilikuwa ni kutenda wema. Fikra yake kuu na malengo yake makuu ilikuwa ni kutuweka bustani ya Eden na kufanya vitu alivyotuagiza tufanye, sio tujitungie sisi ambayo tulitaka tuyatunge. Sasa hii najiuliza sana kwamba mpaka mwanadamu amekuwa akifikiri tofauti tofauti, kwamba kila mtu ana mtazamo wake, wote tunaenda mbinguni, yani wote tumekaza safari tunaenda mbinguni, lakini kila mmoja ana mtazamo wake. Huyu ana mtazamo wa hivi, huyu ana mtazamo wa hivi, kwa kusingizia kifungu ambacho kinasema kwamba imani kwa kusingizia kifungu ambacho kinazungumza kwamba wengine aliwatoa kuwa manabii, wengine mitume, wengine nini, lakini hatuendi mwisho wa mstari huo kwamba lengo la kutoa mitume na manabii, je, ilikuwa ni kutokeza nini? Kwa sababu anasema lengo la kutoa mitume na manabii, wainjilisti, walimu ilikuwa ni kuwakamilisha watu, kuwakamilisha watakatifu kwa kusudi la kuwakamilisha. Kumbe wote tutakakoenda kutokea ni kukamilishwa. Sasa ukisema huyu, kwa sababu Biblia inasema tuvae nguo, kwa mfano Biblia inazungumza kuvaa nguo za kujisitiri. Inapozungumza kuvaa nguo za kujisitiri, ni mwingine anakwambia moyo uwe mkamilifu tu, yani kikubwa moyo wako uwe safi. Mungu angalia moyo. Sawa, Mungu angalia moyo, lakini wanadamu huangalia huku nje. Kwa hiyo tunatakiwa kutoa ushirikiano. Mtu atakapokuona huku nje aone kabisa huyu mtu ana neema ya kumcha Mungu, huyu mtu kabisa anamhitaji Mungu. Sio ukifika madhabahuni ndio uanze, wewe Bwana ni mwema, hakuna kama wewe. Lakini ukikaa huku nje unakuta hoya poa, sijui nini na nini, yaani maneno ya ajabu ajabu yasiyo na lafudhi ya kilokole. Saizi naita ulokole wa kisasa, yani upo upo tu, lakini kote huku nimezama tu, nimepotelea huku. Lakini nasema wazo kuu la mwanadamu ni wazo kuu la Mungu ni kumuumba mwanadamu ajishughulishe na mema tu. Hakuna zawadi ya pekee kwa mwanadamu kama mwanadamu kutenda wema. Hakuna baraka ya pekee kama mwanadamu kutenda wema. Yaani hiyo ndo zawadi atakayoondoka nayo mtu. Hautaondoka na magari, hautaondoka na majumba, hautaondoka na mke, hautaondoka na mume, hautaondoka na chochote ulicho nacho. Utaondoka na zawadi ya mema tu, yale uliyokuwa unayatenda mema, hayo ndo utakayoondoka nayo. Sasa kwa nini tunasumbuka sana? Unakuta unashindwa kulala usingizi kwa sababu ya unataka kupata gari, badala ya kushindwa kulala usingizi kwa sababu hujatenda wema. Hii dunia imeharibika kwa sababu kila mtu anajiwazia ya kwake, lakini kama tutarudi kwenye wazo moja tu la Mungu, hii itatusaidia sana kila mtu kumthamini mwenzake na kumuona ni wa thamani sana. Ndio maana ukiyafuatilia maisha yangu mimi, ukiyafuatilia vizuri maisha yangu, hakuna mtu ambaye nimeshindwa kuishi naye. Yaani fuatilia kwa ukaribu, hata aje sijui mtu aliyechoka maskini kiwango gani, hakuna mtu ambaye akikaa na mimi atasema yule mama mkorofi sana, yule mama sijui yuko hivi. Hakuna. Yaani nimeishi hata wa ndugu kwa mume, kwa sababu wengi wao wanalalamikiaga sana ndugu wa mume, hey, wakorofi, wako hivi, wako hivi. Lakini ukija kwangu nimejitahidi sana nikaishi na ndugu wa mume vizuri, nikaishi vizuri vizuri, isipokuwa wao wenyewe kwa vile walivyoamua na kufanya mambo kadha wa kadha. Lakini kwa mimi naweza nikasema sina dosari. Ukiangalia kama ni wake wa wadogo zangu mimi ama wakaka zangu mimi, ukiangalia wake wananielewa na tunapendana vizuri, na mpaka kuitana wifi hatuitani wifi, mara anti, mara mama, mara nani, yani tumeingiliana vizuri. Sasa hii nimeileta hata huku, tumekuja tumejifunza sana kuhusu imani, tumejifunza kuhusu mwingiliano mzuri, haijalishi na uwezo ama hana uwezo. Tumejifunza baadaye tukajikuta kabisa tuna uwezo wa kuingiliana. Anasema Pastor Mbarikiwa anapenda kusema kwamba hata akija mtu yeyote aliye chini kiwango gani, heshima yako iko kwa mtu kama huyo. Usifikiri heshima yako iko kwenye fedha zako. Heshima yako iko kwa mtu.
Kwa kama mtu utamheshimu vizuri, basi huyo mtu akisema tu Mungu mbariki, pale ndipo heshima yako inapanda. Nisome katika kitabu cha Mhubiri sura ya 2 na mstari wa 24, anasema kwamba mwanadamu hapati jema kupita kula na kunywa na kuiburudisha roho yake kwa mema katika kazi yake. Hayo nayo naliona ya kwamba hutoka mkononi mwa Mungu. Kwa maana ni nani awezaye kula au kujiburudisha kuliko mimi Suleiman? Kwa sababu Mungu humpa yeye aliyemridhia hekima na maarifa na furaha, bali mkosaji humpa taabu, mkosaji humpa taabu, ili kukusanya na kututa, apate kumpa huyo ambaye Mungu amridhia. Hayo nayo ni ubatili na kujilisha upepo. Mwanadamu hapiti jema, hapati jema kupita kula na kunywa na kuiburudisha roho yake kwa mema. Kila ambacho ulitakiwa umtendee mwenzio, mtendee vile ambavyo na wewe unafikiri kutendewa. Sio unafikiri hapa ningempiga hapa ni hapa, yani huyu yani ningefanyia hivi, kwa sababu kuanzisha jema ni wewe unaamua kuanzisha kwamba huyu hata kama ni mkorofi, hebu mimi nitengeneze kamkondo kakuishi kwa wema. Ukitengeneza tu kamkondo wako kakuishi kwa wema, utajikuta tu kabisa yule mtu anaanza kufuata kuishi kwa wema, hata kama ni mkorofi kiwango gani. Kwa sababu tunapokea watu wengi wa staili nyingi, wezi, vibaka, wakorofi, wapigaji, watukanaji. Kwa hiyo tunapokea watu wa staili nyingi, lakini ukimtengenezea mkondo mzuri, na ndio maana watu wengi wanajiuliza sana, mbona Mbarikiwa kwa kwetu huku Mbeya, wanajiuliza sana kwamba mbona Mbarikiwa anaweza kuishi na vibaka, yani wale vibaka kabisa anawachukua na wanabadilika. Vijana wanaita wa airport huku, wanabadilika. Ni kwa sababu kaamua kushuka kuishi chini kabisa ili awachukue wale vibaka aishi nao, na tumeishi nao, unaandaa chakula, unaweka hivi, unaweka hivi, wakati mwingine yani wanakuita kwa kauli za ajabu ajabu, oya mama, sijui nini mama, yes, sijui nini. Yani wanakuita kwa kauli za ajabu ajabu na hawataki kufanya kazi yoyote. Wanataka uwapikie, waoshe vyombo, lakini kwa sababu umewataka waje ili uwabadilishe, kwa sababu ndio zawadi ya pekee kwa mwanadamu, kwa sababu wamekuja. Kwa unatakiwa, nilichokifanya ama tulichokifanya ni kukaa nao, utawasaidia hichi kuosha vyombo, utawasaidia kuwapanga, utasaidia kuwapa chakula. Baadaye wanabadilika, wanaanza kushangaa, hawa watu wana moyo gani? Wanasema tulisimuliwaga tu Mungu yuko, lakini sasa tunamuona. Wanamuona katika yepi? Wanamuona katika wazo jema na kulitekeleza ile wazo jema kwa mtu. Kwa hiyo mwanadamu hapiti kula, hapati jema kupita kula na kunywa na kuiburudisha nafsi yake kwa mema. Kitu ambacho utaondoka nacho ni wema tu. Ule wema ndio ambao watu watakaolilia, hawatalilia magari kwamba jamani imekuwaje ameacha magari. Hapa Suleiman anasema kwamba hivyo vitu tunatafuta kwa jasho, lakini hivi vitu watakuja kufaidi watu, sio sisi. Watakuja kufaidi watu tu ambao hawajataabikia wala walikuwa hawaumizi kichwa, wanakuja kurithi tu hivyo vitu, wao watavitumia ovyo ovyo na vitaisha. Sasa wewe ni vema uko hai, fikiri kutenda wema, hata kama ni jambazi, fikiri kutenda wema, hata kama ni kibaka, fikiri kutenda wema, hata kama ni mwanamke mkorofi, fikiri kutenda wema, hata kama ni mwanaume mkorofi, fikiri kutenda wema katika ndoa yako, fikiri kutenda wema katika nyumba yako, fikiri ya kuingia haya, fikiri kutenda wema. Hiyo itakusaidia sana, utastawi kuanzia ndani ya nyumba yako mpaka huko nje. Kwa hiyo haya maneno nimetaka kuongea tu kwa uchache kwamba ni vema zaidi tukajua tutaamka ama zawadi yetu ya kwanza ni nini. Zawadi yetu ya kwanza ni kutenda wema. Upatapo nafasi tenda wema. Usiseme huyu mtu, usijikomoe. Yani unaposhindwa kutenda wema unajikomoa mwenyewe. Usije ukasema huyu amezidi, anatendaga kiburi sana, amezidi, atanionea, atanikanyaga kichwani. Hiyo unajikomesha we mwenyewe. Kutenda wema ni kwa faida yako wewe, na kukosea ni kwa hasara yako wewe. Kwa hiyo inakupasa zaidi ukubali kutenda wema, kubali kushuka tu. Neema ya Mungu itakuwa nyingi sana kwenye maisha yako. Alimada mtu utakubali kushuka, utakubali kutembea naye, utakubali tu kwamba haijalishi huyu mtu atanipanda kichwani kwa kiwango gani, lakini alimada mtu wewe umekuwa ni mtu mwenye busara, mtu ambaye utaamua kushuka, kukaa chini, ili huyo mtu haijalishi atakukalia kiwango gani.
Basi mtu wa Mungu, utapata faida kubwa katika dunia hii ya kupayo Bwana Mungu wako. Itakufanya ustawi sana, uenee sana katika mazingira mengi. Ingawa si wote watakao kupenda, watasema oh, lione lizubezube hili. Halina akili, wanalionea, lakini hivi. Kubali kutenda wema. Roho yako ndo ina thamani sana. Roho yako ndo inatunza uhai. Roho yako ndo inayokuongezea pumzi. Usione unazeeka, roho yako imezeeka, inakutana na shida nyingi sana. Sio kasema mimi ni mzee, mimi kuna watu tumesoma nao wanaonekana ni wakubwa sana kwangu, kumbe tunafanana tu, lakini moyo wako alimadamu haujauruhusu utende wema. Moyo wako kadri unavyojikunja sana ndipo na sura yako inavyojikunja sana. Kwa hiyo moyo wako unapochangamka ndipo na mwili wako unakunjuka, unaonekana kana kwamba ni katoto katoto vile, yani ni kama mteke mteke vile, kadogodogo vile, kumbe ni mtu mzima tu, yani mtu mzima kabisa. Kwa hiyo kutenda wema ni kwa faida yako, kutenda mabaya ni kwa hasara yako. Huu mfano aliwahi kuwekea mtu mmoja. Kichaa mmoja alikuwa anapita mtaani, anatamka haya maneno kwamba ukitenda wema ni kwa faida yako, ukitenda mabaya ni kwa hasara yako. Kila siku ni kawimbo anakaimba hako, kila siku anakaimba hako, anapita mtaani. Kuna mama mmoja akaa anamchoma tu hayo maneno, akaamua kuweka sumu kwa yule kichaa ili afe tu, kwa sababu maneno yale yanamkera. Kutenda wema ni kwa faida yako, kutenda mabaya ni kwa hasara yako, yanamkera. Akaona huyu mtu ni kumuua, kaweka sumu kwenye chakula alichompa, kaweka sumu. Sasa yule kichaa hakumpa, akawa anatembea, hakula, akawa anatembea tu. Ukitenda wema ni kwa faida yako, ukitenda hasara ni kwa faida yako, ukitenda mabaya ni kwa hasara yako. Anapita, baadaye ikabidi yule kichaa akakutana na watoto, kwa sababu watoto walikuwa wanampenda sana, wanamshabikia sana. Akakutana na watoto, ikabidi awape zawadi ile aliyopewa na yule mama. Alivyowapa wale watoto, kumbe kawapa watoto wa yule mama aliyempa sumu, aliyemwekea sumu kichaa. Kwa kawapa, baadaye anarudi nyumbani, watoto wanarudi nyumbani wanakuta wako na hali mbaya, haifai kabisa. Anauliza, nyie mmekula nini? Anasema tumekula kitu fulani. Mmekipata wapi? Kwa kichaa. Akasema Mungu wangu, kweli kutenda wema ni kwa faida yangu na kutenda hasara ni kwa faida yangu. Kutenda mabaya ni kwa hasara yangu. Alivyosema hivyo basi ndo kapata hasara ya wale watoto. Kwa hiyo chochote unachokifanya kibaya kitakurudia mwenyewe. Huo ni mwangu, itakurudia mwenyewe, utakuwa unausikia wewe mwenyewe. Ukitenda kibaya kinakurudia wewe. Kwa hiyo nakuingizia tafakari hii. Fikiri kutenda wema. Hii itakusaidia sana kuishi muda mrefu na kwa faida ya watu wengi. Amen.